Juu ya mauti, anafikiria kifo na maisha baada ya kufa. Imekuja hadithi ya Imam Bukhari inayosimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indah, haiwi haki kwa mtu Muislamu, si halali kwake wala si haki ikiwa ana kitu ambacho anataka kuhusia ndani yake, halafu akapitisha misiku miwili hali ya isipokuwa wasia wake huwa uwe tayari ushaandikwa anao. Riwaya nyingine imekuja misiku mitatu. Yaani Muislamu hana haki ya kupitisha misiku mitatu ilhali ya kuwa ana wasia anataka uandike, ila tayari awe kashafanyaje, kashauandika. Hii ina maana ya kwamba usijiekee kwamba mimi bado nipo. Kuna baadhi ya Waislamu, na pengine ndio mimi na wewe baadhi hiyo ninayokusudia kwa sasa hivi, ana mambo yake kadha wa kadha ambayo kabla ya kufa angependa aeleze, lakini sasa hivi anaona hicho kifo bado hata mpaka niumwe, na nikishakuwa tena karibu nitapoteza fahamu, nataka kutiwa ICU kule, basi nitaandika wasia. Anahisi mpaka awe maututi mwenyewe. Kumbe ndugu zangu wa Kiislamu, kifo si lazima kikukute katika hali ya maradhi na kwamba wewe uko mahututi. Inawezekana kabisa mauti akakuchukua ghafla, ukadondoka ghafla. Je, ikiwa hujawahi kuhusia na pengine kuna mali yako fulani unataka itumike kwenye kheri hii na mali yako nyingine unataka itumike kwenye kheri ile, kwa nini unachelewa? Sahaba radhiallahu anhum, jamani, walikuwa ni waathirika wa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaposikia jambo wanaathirika nalo, wanalitekelezea kazi. Huyu wa Abdullah ibn Umar ambaye anasimulia hadithi hii, yeye mwenyewe anasema hivi radhiyallahu anhu wa ardah, ma marrat alayya laylatun mundhu sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala dhalik illa wa indi wasiyati, mimi haujapita hata usiku mmoja tokea nilipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema maneno hayo, isipokuwa wasia wangu nilikuwa nao tayari. Wasia wangu tayari nishafanyaje? Nishauandika. Usiku mmoja haupiti. Ikiwa katika akili yangu imekuja kwamba napaswa niandike jambo fulani, nataka niandike, basi sitachelewesha, naandika usiku huo huo, sikubali umalizike usiku huo. Haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakusudia nini? Yanakusudia